Wakulima wa kaunti ya Kirinyaga na Embu wametekeleza kilimo cha kahawa na makadamia kwa madai ya mapato ya chini na kukumbatia kilimo cha miwa. Faith Charles na taarifa zaidi.
Karibu katika shamba la miwa la Richard Njiru, kijiji cha Katunduri, kaunti ya Embu. Njiru ni mmojawapo wa wakulima waliotekeleza kilimo cha kahawa na makadamia na kupendelea kilimo cha miwa kwa madai kuwa mashindano ni makali katika kilimo cha kahawa na makadamia kuliko miwa. Hata hivyo, anatueleza kuwa mashirika mbalimbali wametaka kuonyeshwa mbinu za kilimo hicho.
Sasa miwa niliangalia nikaona watu huku Embu wanalima kahawa, makandamia, na unajua hiyo ni vitu ambavyo inaleta pesa baada ya miezi 4, miezi 5. Nikagundua nikipanda miwa nitakuwa nauzia watu miwa kila siku. Kuna watu wa Embu Dairy and Farming waliniuliza hii miwa kwani iko kwa swamp? Hakuna swamp. Ni mtaro tu, unachimba mtaro wa 2 feet by 2 feet. Ukishapanda miwa pale ndani unaweka mbolea peke yake. Sasa wacha ni set example na niko tayari kusaidia wakulima huku Embu tupande kilimo ya aina hii.
Katika robo eka yake Njiru amefanikiwa kuzalisha zaidi ya miwa 3,000, akitueleza kuwa kupitia miwa anaweza kutengeneza sharubati inayopendekezwa na daktari na kupata faida, kwani watu wengi wanazingatia afya njema.
Anja yangu si kuuza miwa, nataka iwe nikimix na lemon na ginger ndio iwe healthy, iwe medicinal juice. Yeah. Inasaidia mwili kwa kama sasa kuna watu hapa Embu wengi wakienda hospitali wakianza kupoteza memory wanaambiwa enda mkule miwa. Hiyo ni kitu moja ilifanya mimi nikuje nipande. Naona wase wengine hata wana meno, lakini naona nikitengeneza juice itakuwa rahisi kwao kukunywa vile wanaambiwa. Na sasa nikaona wacha nipande miwa ndio niwasaidie kwa sababu hiyo wanaandikiwa kama medicine, wagonjwa watumie miwa ndio memory irudi na mifupa na joints kuwa na nguvu na hiyo na kuloa ni high blood pressure. Nikaona wacha nipande miwa ndio niwasaidie.
John Nyaga, mwanawe Njiru, anawahimiza wanarika kufanya kilimo cha miwa kwani haitawagharimu muda mwingi na kuwa mapato yake ni maradufu.
Faida ya miwa ni unaweza jimudu soko kivyako, kwani unaweza vunja miwa upeleke soko upate pesa ya haraka. Unlike ile ukulima kama ya makandamia yenye unasubiri pesa baada ya muda fulani.
Faith Charles nikiripotia.